Majeshi ya Iran yashambulia ngome za kijeshi za Marekani kujibu uchokozi. Jeshi la Iran la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu likishirikiana na jeshi la kitaifa la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Artesh limetangaza mfululizo wa operesheni za kijeshi za kulipiza kisasi zilizoratibiwa vyema dhidi ya kambi za kijeshi za Marekani kwenye eneo la Asia Magharibi. Katika taarifa zilizotolewa mapema Alhamis, operesheni hizo zimeelezwa kuwa ni jibu dhidi ya uchokozi wa Marekani uliolenga maeneo mbalimbali hasa kusini mwa Iran. IRGC imesema kuwa kikosi chake cha anga na kile cha wanamaji vilitekeleza operesheni hiyo ya kulipiza kisasi kwa mawimbi mawili tofauti, ikiwa ni jibu kwa mashambulizi dhidi ya vituo vya ulinzi wa pwani vya IRGC, vitengo vya huduma, vituo vya usalama na eneo la uwanja wa ndege wa bandari ya Abbas. Taarifa hiyo imeeleza kuwa malengo muhimu 18 ya jeshi la kihalifu la Marekani yamepigwa na kuharibiwa katika kambi za anga za Al Salem na Ahmad Al Jabir nchini Kuwait, pamoja na kambi ya anga ya Sheikh Isa nchini Bahrain. Wakati huo huo, ofisi ya uhusiano wa umma ya jeshi la Iran imeripoti operesheni ya droni iliyolenga makao makuu ya kikosi cha tano cha wanamaji wa Marekani nchini Bahrain. Aidha, IRGC imesema imerusha makombora 12 ya balistiki katika kambi ya jeshi la anga la Al Azraq nchini Jordan inayotumiwa na Marekani, ikiwa ni jibu kwa mashambulizi ya makombora yaliyofanywa na Washington dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu. Katika taarifa nyingine siku ya Alhamis, IRGC imesema kuwa kikosi chake cha anga kimelenga eneo la kuegeshea ndege za kivita za Marekani aina ya F-35, F-15 na F-16 pamoja na miundombinu muhimu ya jeshi la kigaidi la Marekani iliyopo kwenye kambi hiyo na kituo cha amri na uratibu. Shambulio hilo la makombora limeharibu vifaa vya kambi hiyo na idadi kubwa ya ndege za kivita. IRGC imeonya kuwa operesheni hizo zitaendelea iwapo adui ataendeleza uchokozi wake. Operesheni hizo za kijeshi za Iran za kulipiza kisasi zimekuja baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kuamuru duru mpya ya uchokozi dhidi ya Iran usiku wa kuamkia leo, ikiwa ni ukiukwaji wa wazi wa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoanza kutumika tarehe 8 Aprili. Trump aliambia Fox News kuwa vikosi vya Marekani vimerusha makombora 49 ya Tomahawk katika mashambulizi hayo hivi karibuni. Vilevile, Abdul Hamid Hamzepur amewaambia waandishi wa habari siku ya Jumatano kwa mashambulizi ya kigaidi ya Marekani yalilenga vituo vya usambazaji maji katika kaunti ya Sirik, yakiharibu mtandao wa usambazaji maji wa mji wa Hoke Stark na vijiji 10 vya wilaya ya Beman. Hamzepur amesema kuwa hifadhi mbili za maji zenye uwezo wa kuhifadhi mita za ujazo 500 na 2000 pamoja na vifaa vyake vya kimitambo ziliharibiwa kabisa katika mashambulizi hayo. Uharibifu huo umesababisha kusitishwa kabisa kwa usambazaji maji kwenye maeneo yaliyoathiriwa. Amesema adui amelenga kwa makusudi miundombinu inayohusiana moja kwa moja na maisha kila siku na afya ya wananchi, akieleza kitendo hicho kama ugaidi wa wazi. Kukatika kwa maji kumetokea wakati eneo hilo linakabiliwa na kilele cha joto, huku taarifa zikionyesha kuwa hali joto inafikia kati ya nyuzi joto 45 hadi 50 za Celsius. Maafisa wamesema kuwa eneo hilo halina akiba ya kutosha ya maji ya chini ya ardhi kufidia upotevu wa hifadhi hizo, jambo linalozidisha hali ya dharura kwa wakazi. Hamzepur amelaani kulengwa kwa huduma ya maji kama mfano dhahiri wa uhalifu dhidi ya ubinadamu, akibainisha kuwa timu za kiufundi zipo kwenye eneo la tukio lakini zinakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na ukubwa wa uharibifu. Mashambulizi dhidi ya Sirik pamoja na miji ya Jask na kisiwa cha Keshmi katika mlango wa Hormuz yalifanyika usiku wa kuamkia Jumatano. Hujuma hiyo ilifuatia madai ya Washington kwamba eti Iran iliangusha helikopta ya kijeshi ya Marekani aina ya Apache katika maji ya Ghuba ya Uajemi. Ingawa Marekani imesema kuwa mashambulizi yake yalilenga miundombinu ya kijeshi ikiwemo mifumo ya ulinzi wa anga na mitambo ya rada karibu na mlango wa Hormuz, maafisa wa mkoa wa Iran wanasisitiza kuwa vituo vya maji vya kiraia huko Sirik vililengwa moja kwa moja. Vilevile, gazeti mashuhuri la The New York Times limesema kuwa mashambulizi ya hivi karibuni ya Marekani dhidi ya miundombinu ya maji kusini mwa Iran yanaweza kuhesabika kama uhalifu wa kivita, kwani kulenga miundombinu ya kiraia ni kinyume kabisa na sheria za kimataifa. Mapema Jumatano, kamandi kuu ya kijeshi ya Marekani CENTCOM ilitangaza kupitia mtandao wa X kuwa imetekeleza mashambulizi karibu na mlango bahari wa Hormuz kwa kutumia zana za usahihi wa hali ya juu kutoka kwenye ndege za kivita za jeshi la anga na wanamaji la Marekani. Hata hivyo, maafisa wa eneo hilo nchini Iran wametangaza kuwa mashambulizi hayo ya Marekani yalipiga matanki mawili makubwa ya kuhifadhia maji huko Bamani, kusini mwa Iran. Afisa mmoja wa eneo hilo alibainisha kuwa huduma ya maji kwa zaidi ya watu 20,000 katika mji huo na vijiji vya jirani imekatika kabisa. Uchambuzi uliofanywa na gazeti la The New York Times kupitia picha za satellite na video zilizotolewa na mamlaka za mkoa ulihitimisha kuwa kitendo cha Marekani kulenga miundombinu hiyo ya maji kinaweza kuhesabiwa kuwa ni uhalifu wa kivita.
Gazeti hilo lilieleza kulenga kimakusudi miundombinu ya kiraia kunaweza kuunda mazingira ya uhalifu wa kivita. Tangu kuanza kwa vita vya uchokozi vya Marekani na Israeli dhidi ya Iran mnamo Februari 28, vikosi vya Marekani vimetekeleza vitendo vingi ambavyo wataalamu wa sheria na mashirika ya haki za binadamu wamevilaani kama uhalifu wa kivita. Katika siku ya kwanza vita hivyo, kombora la Marekani la Tomahawk ilipiga shule msingi ya Shajarei Taibe katika mji wa kusini wa Minab wakati wa masaa ya masomo. Shambulio hilo liliua watoto zaidi ya 150, wengi wao ni wanafunzi, na shambulio hilo limetajwa kuwa ni kitendo cha makusudi cha ugaidi kilicholenga kuwatisha na kuwatia woga raia wa Iran. Shukran kwa Baba Kivita. Mimi ni The Rich Voice.